Kutokuwa na sababu ya kupokea kila wanachotaka wakubwa duniani kama wanavyojiita wao na kuchukua hatua stahiki. Nimetoa maelekezo hayo, yani maelezo hayo, lakini vile vile nimetoa mfano kutokana na kile nilichokitengeneza, kwa kuwa niliamua ni lazima nitengeneze kitu ambacho kitakuwa ni msaada kwa ndugu zangu waliokuwa ndani ya Tanzania na waliokuwa nje ya Tanzania, waliokuwa katika bara la Afrika, waliokuwa nje ya bara la Afrika. Tukifanya hivyo tunaweza kuondokana na aibu ya kuomba, aibu ya kukopa, na tukasimama. Tukisimama wenyewe tutakuwa na heshima kubwa kuliko kila kukicha kuvaa suti na tai kwenda kupiga magoti, unaongea lugha ya Kiingereza mwenyewe unaiona ni lugha ya kitaalamu, kumbe unaenda kuomba, kumbe unaenda kukopa. Tafsiri yake, uwezo wako wa taaluma si madhubuti na umeshindwa kukutoa eneo A kwenda B. Unatakiwa ujiulize tu, wale wanayokupa wamewezaje kufikia hapo kukupa wewe, unashindwaje kuchukua hatua stahiki ili uweze kufikia katika lengo? Nikatoa mfano, namaliza mazungumzo yangu machache katika siku ya leo. Nimetoa mfano, Tanzania tuna wanasayansi, tuna madaktari, tuna watu chungu nzima, lakini miaka 40 ya maisha ya VVU suluhisho halijakuwa wazi. Hata tunaobahatika kuonesha ni namna gani tumechukua hatua stahiki, namna gani tumepiga hatua, kinachokuja ni vikwazo. Na nikatoa mfano aina mbili. Niliwahi kuitwa, mtu anakwambia tupe wewe taaluma, wewe ubaki mtazamaji. Huyo anakwambia ndo mwanasayansi, huyo anakwambia ndo profesa, ana akili hiyo. Tunawezaje kutoka sehemu tuliyopo ili kwenda mbali?